Naam, habari, eti habari ndugu zangu, habari zenu?
Salama tu mtumishi.
Ehe, karibuni ndugu zangu.
Asante.
Marahaba, jambo. Marahaba, ehe.
Mtumishi bwana, mimi nimekuja bwana, nataka kubariki ndoa.
Mbona umechangamka hivyo? Umekula nini?
Hamna, si unajua mambo ya kubariki ndoa.
Ah, yani kwamba mnafurahi kubariki ndoa. I say.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa kwanza niwaambie, ni jambo jema kwanza kubariki ndoa. Hili jambo nimelifurahia.
Sana.
Unajua unapofika umri fulani mpaka watoto kama hivyo wanakuwa wakubwa, mnawasomesha, wanamaliza, afu wazazi hamjafunga ndoa. Hilo ni jambo kwanza la kusikitisha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kitendo hicho ulichokifanya wewe ni kitendo cha kishujaa, hukujali hao watoto wamekuwa wakubwa, hukujali hao watoto wamemaliza shule, lakini ulipo natulia na nini, ongea na mama yako.
Mtumishi. Mtumishi.
Kwa hiyo wewe ulichokifanya ni kwamba umeamua kufanya jambo jema.
Mtumishi.
Cha msingi muite mama.
Mtumishi, mtumishi.
Wewe mbona kama unanikatisha ndugu yangu?
Mtumishi. Tumekuja mimi kubariki ndoa, mimi na my wife. Huyu ni mke wangu. Mke wangu.
Tumekuja kubariki ndoa.
Yaani samahani, hebu subiri. Yaani wewe na wewe nyinyi ndio mmekuja kubariki ndoa.
Ndio.
Yes, yeah.
Yaani nyinyi ndio mmekuja kufunga ndoa.
Yeah.
Ndio.
Nampenda sana.
Toa kwanza huo mkono unapoongea na mimi. Utoe kwanza huo mkono.
Ni mke wangu.
Utoe huo mkono. Wewe una umri wa miaka mingapi?
20.
20. Wewe una umri wa miaka mingapi?
40.
Sio mingi, sio mingi.
Nyamaza. 40.
Ndio.
40.
Hey.
Wewe chukua 40 kutoa 20 ni miaka mingapi?
20.
40 kutoa 20 ni miaka mingapi hapo?
Ni 20.
Miaka 20. Huyu unataka kumuoa.
Nampenda, ya.
Sijui utakuwa unanielewa vizuri kama ungekuwa unatulia. Sababu naweza nikabadilika na kika kidude pembeni, nikawa kama mzazi. Wazazi wako wako hai kweli wawili?
Yeah. Wapo.
Wapo. Wanajua kama unataka kumuoa huyu au hawajui?
Tutaenda baada ya kubariki, tutaenda kutambulisha.
Kwa hiyo wazazi wako wenyewe hujawashirikisha kwamba unataka kumuoa. Yaani huyu sasa wewe unataka kumuoa mama yako. Acha kumsema tu nani wazungu wanasema. Wewe unataka kumuoa mama yako. Sasa huyu na nani?
Tunapendana mtumishi. Na mume
Na mimi,
Wewe mtu umemzidi miaka 20.
wangu.
Kweli kuna kumpenda hapo miaka 20?
Tunapendana sana.
Alafu unapoongea nyamaza. Mimi hapa sasa hebu ngoja nitoe chini nisimame kama mzazi. Wewe unataka kumuoa huyu kweli? Manake wewe ndio unamuoa huyu.
Mimi ndo namuoa. Mimi
Wewe unaolewa. Hebu sogea hapa. Yaani wewe ndio unaolewa. Huyu wewe huna uwezo wa kumuoa huyu, wewe ndio unaolewa.
Mtumishi.
Huyu angekuwa gari tungemuita tairi, ameshapiga mashimo ya kila namna.
namuoa.
Unamuoa nini mjinga, alafu unakazana wewe umerogwa na nani wewe? Wazazi wako kumpelekea mama yako anadondoka kihoro anafariki. Unataka kumdhalilisha? Haya wewe ukienda kwa mama huyu utamuita mama mkwe ama utamuita nani? Nani? Shoga mwenzio. Kwa umri ulionao wewe.
Mama mkwe.
Mama mkwe halina taibu, unaweza kumuita mama yake huyu ni mama mkwe. Umri si mnafanana nyinyi? Eh?
Nampenda.
Wewe unafanya kazi gani kwanza?
Mimi narusha muziki library.
Unafanya kazi gani?
Narusha muziki library.
Unaruka muziki. Unaonekana tu ni mrusha muziki. Sababu mwenyewe umekuwa kurukaruka kwa mambo, unaonekana ni mambo yako haya. Kwenda kujitwika hili tu bwana ambalo wewe watu wameshalishindwa. Wewe kwanza sio mjane wewe. Eh?
Ndo mimi ndo mpenzi wake wa kwanza.
Wa kwanza wapi? Huyu amezaliwa tangu miaka 80, wewe unasema mpenzi wako wa kwanza, mjinga wewe.
Mtumishi.
Wewe sura yako tu na hiyo miguu inavyoonekana, hata vita vya Kagera unaonekana ulipambana wewe. Ndio kuonekana ulipambania taifa. Haya, yule mtoto 2000 sasa hivi unakuja unampachika na nini na nini. Mbona unarana wewe?
Tunapendana.
Unapendana wapi? After upendeze hata kudeka basi. Sura ishakataa na kudeka. Umezeeka. Shingo inaonekana kabisa wewe ni mtu ambaye umeshakubu. Kuna baa ambayo ikujue unapoonekana wewe. Hebu niondolee nani barara yako hapa.
Nani watumishi wengine si wakoje?
Kwenda sararishi mimi. Ubishi tu, mgongo umeungana na kiuno kwa toto watoto vitoto vya watu tu. Kisha niharibia mudi huyu.